Melissa, hapa umefuata nini? Umefuata nini hapa?
Mama Melissa, usijifanye unanipigia sana kelele. Wewe uliniaga unaenda wapi? Uliniaga unaenda
Kelele wewe. Wewe unataka kushindana na mimi, si ndio? Ina maana kwenye maisha yako unaleta mashindano sasa hivi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nitakupiga sasa hivi.
Mume wangu, masaa mawili yaliyopita nilikuuliza umefika salama, na ukanijibu ndio mke wangu nimefika salama. Hapa ndo safarini eh?
Una bahati sana. Hii ni sehemu ya watu ya biashara. Kinyume cha hapo, nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Sawa.
Nikukute nyumbani sasa hivi.
Sijakataa. Kazi njema na safari njema.
Nilikuamini kuliko nilivyojiamini, nikakupa moyo wangu bila masharti,
Mama Melissa.
lakini uligeuza upendo.
MADHAIFU mnaniona kwa macho, hamnioni kwa moyo. MADHAIFU wamanicheka kila siku, lakini bado nasimama.
MADHAIFU bisigiza lililo ndani yangu, ni hukumu zenu.
Najua una mawazo sana. Umehangaika sana kumtafuta ndugu yako, lakini hukumpata. Nikutoe wasiwasi kwamba ndugu yako yuko salama na huna muda mrefu utampata.
Wewe ni nani? Na umezitambua vipi changamoto zangu?
MADHAIFU mnaniona kwa macho, hamnioni kwa moyo. MADHAIFU wamanicheka kila siku, lakini bado nasimama.
MADHAIFU bisigiza lililo ndani yangu, ni hukumu zenu. MADHAIFU Mungu anayo thamani yangu, siku moja mtanielewa.
Mama Melissa, hivi unaweza kuniambia pale jana ulifuata nini?
Be. Nilikuwa kwenye pati ya rafiki yangu.
Kwa nini hujaniaga?
Wakati nilipokuwa naongea na wewe, ile unakata tu na yeye ananipigia simu.
Acha unafiki wewe.
Kabisa mume wangu.
Kwa nini hukunieleza pale jana? Unanipandishia kibesi.
Mwacheni mgonjwa apumzike.
Dokta, inachukua muda gani?
Masaa si mengi sana. Nadhani atakuwa sawa.
Lazima nipandishe kibesi kwa sababu wewe mwenyewe uliniambia kwamba uko safarini. Matokeo yake.
Halo?
Halo bosi.
Ndio.
Hali ya mgonjwa hapa inazidi kuwa mbaya.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kinachotakiwa ni wewe kufika hapa.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Haya, sawa.
Ni nani huyu?
Mambo haya hayakuhusu. Ila hii kesi bado haijaisha. Nikirudi bado inaendelea.
Baba Melissa. Hey. Hey. Yaani jambo lake yeye kwake burudani. Kumbe ananipenda. Mwaka huu mbona kazi ipo.
Mane. Habari yako?
Salama. Kwema.
Hivi ni kitu gani mtu akikufanyia wewe anakasirika sana?
Ni vingi tu, usifurahi.
Kwa nini unapenda kukera sana watu?
Na kila watu? Kitu gani nimewakera?
Unadhani unaovifanya vote watu wanafurahia? Au unahisi uko sahihi?
Hapana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna leo na kesho. Leo uko hai, kesho utakufa. Unadhani utaenda kumueleza nini Mola wako?
Simuelewa huyu. Afu nani huyu? Hii ndio bwawa lishaingia ruba sijui.
Konja, hakikisheni akishapata nafuu tu mnamtoa hapa, mnaenda kumtelekeza sehemu yoyote mbali na maeneo haya. Tuko sawa sawa?
Mr. J.
Hatujalipa bado hapa. Nyingine mtajua mnafanyaje. Tuko sawa sawa?
Sawa. Okay.
Kurusumu, unajua kila kukicha unazidi kunichanganya. Uzuri wako hauna kikomo, unazidi kunichanganya mama. Mimi nachanganyikiwa mwenzio, ila kuna jambo moja unanikosea sana.
Jambo gani hilo mpenzi wangu?
Kwa nini hutaki kunipeleka nyumbani kwako unapoishi niende nikapaone?
Ni haraka yako tu mpenzi wangu, lakini nina mpango wa kukuleta nyumbani kwetu. Shida ni kwamba mimi naishi na wazazi wangu, kwa siwezi kukupeleka bila utaratibu.
Sawa, huo utaratibu mimi ndio nauhitaji. Kama pesa niambie niende nikatoe hata kesho, ili niweze kufuata utaratibu, ili tuweze kuishi wote. Unajua jinsi gani ninavyokupenda? Au nianze kujitangaza huko, jamani, nampenda Kurusumu kweli?
Hamna shida, sio pesa. Shida ni kwamba sijaongea na mama vizuri. Si unajua rafiki wa mtoto wa kike ni mama eh? Kwa hiyo ngoja niongee na mama vizuri, atamvizia baba yupo, nitakuleta akakuone na wewe wajue wazazi wangu.
Sawa, naomba usichelewe.
Kuwa na amani, muda si mrefu nitakupeleka nyumbani kwetu. Halafu naomba kuna swali nikuulize kama hutojali.
Uliza.
Hivi unafanya kazi gani?
Kuhusu swala la kazi, mimi niseme bado mapema mno, lakini kadri siku ninavyozidi kwenda, kwanza ukishanipeleka nyumbani kwenu, na mimi ndo nitakwambia kazi gani nafanya.
Umeanza. Sawa, usijali. Ngoja siku nikaongea na mama vizuri, nitakupigia simu, utafika nyumbani kwetu.
Sawa, lakini usichelewe. Hujui jinsi gani ninavyoumia kwenye moyo wangu. Nakupenda Kurusumu.
Au nizidi mimi?
Basi agiza chakula.
Hapana, nimeshiba.
Wewe jamani, kila siku ukija umeshiba kweli?
La, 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 la. Kila ninapokutazama moyo wangu huimba. Sikujua mapenzi yanawe.
Mr. J. Mr. J. Ni nani wewe? Ni nani wewe Mr. J? Kila kitu Mr. J. Kuua watu ni Mr. J, kutesa watu ni Mr. J. Ni nani wewe? Yaani sitakuja nikubali trip hii. Lazima nifanye jambo.
Kwani dada, kuna nini?
Dada, usitaki kusema hili jambo linaenda kufeli.
Msitaki kuniambia kwamba kazi niliyowatuma mmeshindwa. Hivi ni nani asiyetambua kwamba sisi majini tuna nguvu kubwa kuliko binadamu wa kawaida? Nafikiri ninyi wote mnatambua kwamba kazi iliyotuleta duniani ni kuhakikisha kile kitu ambacho tumekuja kukifanya huku kwa ajili ya kukomboa binadamu kinakamilika. Nimemtuma Relati, lakini mpaka sasa majibu yake hayaeleweki.
Je, mnatamani haya majukumu ambayo nyinyi mnaweza kuyafanya nifanye mimi? Mnatamani niache kazi ambazo nyingine ni muhimu zaidi kuliko hii, niende nikaifanye kazi hii? Hii haiko sawa kabisa. Na nafikiri kila mmoja anafahamu nina majukumu gani mimi ujinini. Kazi niliyopewa ni kazi kubwa sana. Na nafikiri kila mmoja anafahamu kama nikiamua kutumia nguvu yangu mimi kwenda kuliingilia hili swala, watakaoangamia ni wengi, ambao sio lengo letu kabisa sisi majini. Sasa tuachane na hayo. Kurusumu na wadogo zako, naomba mnisikilize kwa umakini. Hivi karibuni humu ndani tunatarajia kupokea ugeni. Na huu ugeni si majini kama tulivyozoea kama siku zote. Hapana. Huu ugeni ni binadamu wa kawaida. Watakuja kuishi humu ndani na sisi. Hivyo basi, rai yangu kwenu nyinyi, najua wao na sisi tumeumbwa tofauti kabisa. Lazima tutambue kwamba sisi tunaweza kufanya majukumu ama kuwa kama wao, lakini wao hawawezi kuwa kama sisi. Kurusumu, naomba utambue kuwa tuna mtoto hapa. Hivyo basi, naomba uwe naye makini kipindi chote ambacho wageni tutakuwa nao hapa na tukiwa tunaishi nao hapa, ili asije akatokea mgeni hata mmoja akagundua kwamba sisi tuko tofauti na wao. Nafikiri kama mtafuata maelekezo ambayo mimi nimewapa, kwa pamoja tutaweza kuyatimiza yale yaliyotufanya tuishi sisi duniani.
Mzoga wako ndio huu hapa. Sumbua sana. Mr. J, haina haja ya kutumia hiyo bastola na haina haja ya kumaliza hiyo risasi yako. Utaenda kuitumia sehemu nyingine. Haponi huyu. Si tumeshavuruga kila kitu. Utumbo, bandama.
Sawa, kazi nzuri sana, ila hakikisheni mnaenda kumtupa mbali na hapa kabla hakuja pambazuka.
Hakikisha unameza dawa kwa wakati. Yaani jitahidi sana kumeza dawa kwa wakati. Pia punguza matumizi ya pombe. Sawa eh?
Sawa, hamna shida yote. Lakini hizi dawa ambazo umeniambia niende kuchukua natumia kutwa mara ngapi?
Maelekezo yote yapo kwenye hiyo karatasi. Utakapompa nesi pale dirishani atakupa maelekezo yote ya dawa. Sawa?
Basi sawa, nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa. Jitahidi kuzingatia dawa. Vipi hali yako kwa sasa?
Mimi sipo fresh kabisa rafiki.
Vipi kuhusiana na mbavu zako?
Bado kuna maumivu tumbo mpaka sana kama mara ya kwanza.
Na vipi kuhusiana na kichwa?
Kichwa bado kabisa, yani sielewi kabisa.
Sasa kiukweli hawa watu hawawezi. Watakuja kukuua. Kuna sehemu itabidi nikuelekeze. Huko utapata msaada. Ila kabla hujaenda huko, zingatia umeze dawa uwe umepona kabisa. Hiyo itakusaidia. Sawa ndugu yangu? Hii karatasi ikunje iweke mfukoni. Baada ya kutoka hapa, nitafute jioni, nitakupa dawa zako. Sijui umenielewa?
Umelala? Unaonekana umeridhika. Amka kamchukue ndugu yako. Yupo kwenye kona grocery karibu na kwa mzee Nyambwilo.
Inaonekana ameteseka kwa muda mrefu sana. Fanya haraka uende ukaokoe uhai wake, maana kunakoelekea atapoteza maisha.
Sawa, nimekuelewa.
Ukimya naona sauti na machozi nayo yana lugha, lakini nani anayesikiliza? Ah, walizaliwa kama wengine wote, wakiwa na ndoto ndani ya mioyo yao, lakini dunia ikawahukumu mapema bila kusikia hata upande wao. Wengine walichekwa kwa umaskini, wengine kwa maumbile ya udhaifu wao. Majina mabaya yakawa nguo walizovikwa, na upendo ukabaki mbali nao. Ni mara ngapi walilia kimya kimya? Ni mara ngapi walitamani kukubalika? Macho yao yaliomba hata tabasamu moja, lakini walipokea mgongo wa dunia. Wao pia ni watu wenye Ya damu haibadiliki rangi. Mbona tunajenga kuta badala ya madaraja? Mbona tunahukumu kabla ya kuelewa? Usiwavunje waliokwisha kuvunjika, usiongeze giza kwa walio gizani. Leo ni wao wanaolia peke yao, kesho